Kila siku mambo ya kushangaza ulimwenguni yanazidi, na hiyo ndiyo dunia na vimbwanga vyake. Kuna magonjwa ya kustaajabisha na kuna mengine ukiyasikia hata wewe ungetamani uumwe. Hivi unajua duniani kuna mtu ana allergy na maji? Yaani maji yakimgusa tu basi matatizo yanaanzia hapo. Ukiwa na allergy hii wewe kuoga ni mwiko, na daktari atakwambia ni marufuku kuoga. Hili si la kushangaza zaidi sasa, hasa katika haya niliyokuandalia leo. Hivi unajua kuna mtu duniani mwili wake unaweza kutengeneza pombe kupitia vyakula anavyokula? Yaani akila ugali tu baada ya muda anakuwa amelewa. Tutamuona mtu huyu hapa. Kabla hatujaendelea, kama ungependa kuangalia video zinazoelezea vimbwanga na mambo ya kustaajabisha yanayoendelea ulimwenguni, basi hakikisha umesubscribe ili usipitwe na vimbwanga vinavyokuja. Ugonjwa wa kwanza wa kustaajabisha unaitwa Autobroil Syndrome au gut fermentation syndrome, ambao mtu akila vyakula vya wanga kama wali, ugali, viazi na ndizi, basi tumbo lake linatengeneza pombe na mtu huyo atalewa chakali. Madaktari wanasema ugonjwa huu husababishwa na kuwepo kwa wingi kwa aina ya yeast waitwao Saccharomyces cerevisiae, ambao ndio hufanya kazi ya utengenezaji pombe au fermentation process kwenye tumbo. Mgonjwa mmoja aliwahi kuhojiwa na BBC akasema, ilikuwa inanishangaza sana nikila vyakula vya wanga, hii hali hunijia. Kuna wakati naweza nikawa nafanya mambo yangu mara tu nimelewa hapo hapo. Walevi hapo wanatamani huu ugonjwa waupate ili wasevu hela za bia. Yaani akipiga mihogo yake mitatu tu baada ya muda yupo chakari. Kama unadhani hilo linashangaza, basi inabidi usikie na hili. Foreign Accent Syndrome ni ugonjwa ambao mtu anaweza kuongea lugha ya kigeni bila ya hata kujifunza. Linashangaza eh? Umelala zako na lafudhi ya Kisukuma, alafu ukiamka unaongea lafudhi ya Kipemba. Yahe, ntaka pesa mie, nkanunue bakuli la urojo. Kazi kweli kweli, watu watakimbizana. Ila kiuhalisia hali ndiyo ilivyo. Ugonjwa huu husababishwa na mshituko au kiwewe kutokana na majeraha kwenye sehemu ya ubongo, na kama ulikuwa unahisi haya mambo yanatokea kwenye movie tu, basi amini kuanzia sasa kwamba haya mambo yanatokea kwenye ulimwengu huu tunaoishi. Hivi umeshawahi kuiona movie ya The Walking Dead, yaani wafu wanaotembea? Kama umeiona basi hutashangaa kusikia ugonjwa huu wa Walking Corpse Syndrome, au kwa majina mengine ukijulikana kama Cotard Delusional au Cotard Syndrome, ambao uliopewa jina baada ya mtaalamu wa mishipa ya fahamu Julie Cotard. Huu ni ugonjwa wa akili ambao mtu aliyekuwa nao anaamini kwamba amekufa. Yeye huamini kwamba amekufa na hawezi kufanya vitu ambavyo nyie mliopo hai mnavifanya kama kula, kunywa na vitu vingine. Mtu ambaye ugonjwa huu umemkolea hupenda sana kutembelea makaburi, akiamini hiyo ndiyo sehemu anayostahili kuwepo. Katika kesi ya Mademoiselle X, inaelezwa kwamba mwanamke mmoja aliyekuwa na ugonjwa huu alikuwa akikataa uwepo wa baadhi ya viungo vyake vya mwili kama ubongo, kifua, mishipa ya fahamu, na alikuwa akisema yeye ni ngozi na mifupa tu. Mwanamke huyo pia alikuwa akikataa uwepo wa Mungu na Shetani. Alisema vitu hivyo havipo, na la kushangaza zaidi alisema yeye hahitaji kula ili aishi, maana ataishi milele. Lakini licha ya mbwembwe zote alikuja kufa kwa njaa. Hakuna bouncer mbele ya njaa wewe. Mtu mwenye ugonjwa huu anaamini kwamba yeye ni mfu kama vile sisi tunavyoamini kwamba tupo hai. Huu si ugonjwa wa kuumwa kabisa, maana hali ikiwa tete nyumbani, ukileta zako tunakutia kamba mpaka Mirembe ukakae na wenzio. Aquagenic urticaria ndio ugonjwa ambao wanangu wa shule za boarding watafurahia wakiumwa. Wasiopenda kuoga mpaka viboko, basi hapa tumepata sababu ya kuteleza nayo. Aquagenic urticaria ni ugonjwa ambao mtu hatakiwi kuguswa na maji, na endapo maji yakimgusa basi ngozi yake itawasha na ndani ya muda mfupi ngozi itatoa mapele na kuvimba. Mtu mwenye ugonjwa huu hatakiwi kufanya shughuli za kawaida kama kuoga, kuogelea na kutembea wakati wa mvua. Watafiti bado wanaendelea kuangalia ni kitu gani hasa kinachosababisha ugonjwa huu kama kemikali zilizo kwenye maji au vitu vingine. Lakini walichogundua ni kwamba ugonjwa huu huwapata zaidi wanawake na sio wanaume.
Cha kustaajabisha zaidi, ugonjwa huu hata mtu akilia anaweza kuanza kuwashwa na kusumbuliwa. Kama analia basi ahakikishe anayatolea kwa ndani machozi yake. Proteus syndrome ni ugonjwa hatari zaidi katika yote ambao viungo vya mwili hukua bila mpangilio. Ugonjwa huu huanza mtoto anapokuwa tumboni kunapotokea hitilafu katika vinasaba, yani gene inayoitwa ACT1 gene. Ugonjwa huu hufanya mifupa, ngozi na baadhi ya viungo vya mwili kukua bila mpangilio na zaidi ya vile vinavyotakiwa kuwa. Mtoto huzaliwa kawaida bila dalili yoyote ya tatizo, lakini vimbwanga huanza kuonekana kuanzia miezi 6 mpaka 18 ya kuzaliwa. Kesi maarufu ya mtu mwenye ugonjwa huu ni ile ya Bwana Joseph Kerry Merrick huko nchini Uingereza, ambaye watu wasiokuwa na huruma na utu walimuita Elephant Man, yani mtu tembo. Merrick mwenyewe anasema jinsi wanavyonichukulia wananifanya nijione kama mnyama kwenye soko la paka. Inaniuma sana kuona binadamu wenzangu wakinidhihaki na kunikejeli kutokana na hali nilionayo. Hayo ndiyo magonjwa matano ya kushangaza zaidi tuliyokuwa nayo. Je, unapenda kujua mengi zaidi? Game Changer Fact kila siku itakuletea vipindi vya kushangaza na kufungua upeo wako. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na hivi.